Hi family, this is the Lucky Mum here. Debra Nyanchoka is my name. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia. I mostly create awareness on what happens in the Middle East. Sometimes I do help those domestic workers who are stuck in the Middle East. If you are facing any challenge, you can just reach me out. My number is on my bio. There are scammers using my name and chatting people on Facebook. That is not me. I don't chat with people on Facebook. Once you get my number, if you're not seeing my number, niambie, give me your number, even in the comment section here. Mimi ndio nitakuja kwa inbox yako nikupatie. So, I'm updating on this case of Riziki Juma Kombo. Huyu ni mwanadada ambaye amefanya kazi in Saudi Arabia for the last 10 years na alikuwa ameenda missing since March. For the last 2 months hakuwa anaonekana kabisa. Na familia yake, they were worried. I shared the information and I want to thank the Lucky Mum family that she was found. Nilipeana namba ya dalala wake mwenye alikuwa amemweka, though alikuwa ameblock familia yake, but she later responded, na hiyo ndio picha tuliweza kutumiwa akiwa mgonjwa, but huyu dalala anasema ametolewa hospitali, amemweka kwa nyumba hapa ni wakati alikuwa hospitali. So she was to confirm kuwa she's alive because the family had some information kuwa she's no more nini nini, but alitolewa hospitali hiyo siku yenye tumeongea na nyinyi, ilikuwa juzi wakati dalala alianza kutafutwa. I want to thank the Lucky Mum family that hatujafika mwisho bado, because kama alimtoa hospitali, she needs to return her back home. I'm still going to share that number of dalala. Familia yake, they confirmed huyo ndio yeye ako hapo kwa picha ako hospitali. Kuna picha zingine huwa anaogopa kushare hapo kwa mtandao, lakini I hope haitatolewa. But I'm still requesting the Lucky Mum family kuwa when I'm going to share the number again ya Dalala kwa Facebook page yangu, the Lucky Mum Debra Nyanchoka, that she has to return the lady back home because akiwa kwa hiyo condition sio nzuri. Nimesikia kuna watu wamepoteza maisha kwa mikono ya huyo dalala, which is not a good sign. So I'm just requesting the Lucky Mum family again to push huyu mwanamke aweze kuachilia huyo mama, amkatie ticket, amrudishe nyumbani because her condition is not good. The Kenyan embassy in Saudi Arabia, once we have gotten information and it needs the intervention of the embassy, I think people should act. Kenyan embassy in Saudi Arabia, this is something yenye imekuja kwa limelight that people should act on. I want people to help me tag the Kenyan embassy in Saudi Arabia because this lady, she's at Sakaka and she has to come back home because huyu dalala namba yake iko na vile alikuwa na block block watu, I think she was unable to block all the Lucky Mum family. Na mimi nashukuru watu wa the Lucky Mum family because you are really amazing. Nataka tu tushirikiane kwa pamoja. Even me, I'm not giving up. I just want to see this lady akirudi nyumbani kwao, familia yao imuone ndio huyu. 10 years sio joke, ni kama mwili imekataa. But unajua dalala, yes, unajua ni mtu ako na biashara, ni apeleke wasichana kazi, lazima yeye anataka pesa. So kama amemtibu na pesa yake atataka amrudishie. Hatuendi kupatia hiyo room ya kunyamaza aone kuwa hawa watu wamesahau. Hatujasahau. We want this lady now to come back home alive. That is the message nimekuja kwa update, and I'm sure that with God everything is possible. Mimi vile niliona picha nikasema wow, at least amepatikana. Then what next? We are not stopping there like tumeona picha. She has to come back home. Akifika nyumbani, that is when tutapumzika, but kabla hajafika nyumbani, nothing like kunyamaza. We need to get united and make this world a better place for everyone. So guys, I'm still sharing the number ya huyo dalala pale Facebook page yangu, The Lucky Mum Debra Nyanchoka, and I will just pin it on my YouTube channel, The Lucky Mum Debra Nyanchoka.
From there ndio tunaweza kuona kama Riziki ameweza kurudishwa nyumbani. Thank you.